Leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020 nimekuja kuchukua fomu rasmi kuomba ridhaa ya mkutano mkuu wa chama changu na wanachama kwa ujumla ili niweze kuipeperusha bendera ya chama kama mgombea urais katika uchaguzi wa madiwani, ubunge na urais ujao unaotegemea kufanyika Oktoba 2020. Ndugu wa Tanzania na wanahabari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi ya mwaka 1977 ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu na ndiye mwenye dhamana ya kulinda amani ya nchi hii pamoja na tunu mbalimbali za taifa, na zaidi ya yote ndiyo mwenye jukumu la kuhakikisha kila Mtanzania anafurahia matunda mema ya uhuru na mshikamano ambayo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Abedi Amani Karume walituachia, ikiwemo pamoja na kuhakikisha kila mmoja wetu, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, wakina mama na watoto, na hata watu wa makundi mbalimbali wanashiriki kikamilifu kwa msingi wa kuzingatia haki, fursa sawa kwa wote pamoja na mgawanyo sawa wa rasilimali za nchi yetu katika kujipatia maendeleo na kujenga taifa letu kwa ujumla. Kwa maana hiyo, tunaona wajibu mkubwa wa rais sio tu kuongoza bali kusimamia na kuhakikisha kwamba hivi vyote vinaweza kutekelezeka katika njia ya umoja, amani, lakini pamoja na usawa. Hivyo basi, kazi hii sio rahisi wala sio kazi ya kubahatisha. Hayo ni majukumu mazito ambayo yanahitaji mtu imara, mwenye uelewa mkubwa, ujasiri, uthubutu, mwenye msimamo thabiti usiotetereka. Zaidi, kazi hii inahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuwaleta pamoja Watanzania na kuwaunganisha bila kujali tofauti zao ili kusimamia na kupigania maslahi mapana ya nchi yetu. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina na kushauriana na watu mbalimbali wenye hekima na maono zaidi, nimeonelea kujitokeza hadharani kuomba ridhaa ya mgombea nafasi hii ya juu kabisa katika uongozi wa nchi yetu, nikiamini kabisa kuwa ninazo sifa na uwezo wa hali ya juu wa kutekeleza majukumu.